Kwa nini Harmonize umefikiria kitu kama hiki, umemletea mbuzi?
Cha kwanza Harmonize mimi namkubali.
Lakini pia nimesikia story kwamba umeshakutana na Harmonize. Mlikutana kwenye mazingira yapi? Hem, tuambie, mbuzi umemchukua mkoa gani?
Mbuzi huyu nimemnunulia Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Huyu mbuzi.
Okay. Lakini
Ila kabla ya mbuzi huyu alikuwepo mbuzi mwingine ambaye nilitoka naye Mbeya. Alipofika Mbeya mjini, kwa bahati mbaya alipotea.
umemnunua kiasi gani huyu mbuzi? Umesema umemnunulia hapa Dar es Salaam. Umemnunua kiasi gani? Sawa. Zawadi ya Harmonize. Hapa nimeona pia umetengeneza mazingira fulani ya kama kitambaa.
Hapana, hii ni kitu ambayo ilikuwa moyoni. Hata mwenyewe naimba cover zake sometime. Ana kasura ka upole, miaka nenda rudi azeeki. Tena ni mtu wa jimjim, shepu ndo inanipa wazimzim, na tatu ni mchole, ila ndio hivyo tena pendeki.
E bana, mtu anapokuwa na mapenzi na mtu yoyote yule, yani awe na rafiki yake anampenda kwa dhati sana, huwezi kumwambia chochote. Sasa bana, na imani pia umefuatilia vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na story ambayo pia inamhusisha mshikaji wetu ambaye pia niko naye. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao pia ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha kwamba amemletea msanii Harmonize zawadi ya mbuzi ambayo pia ameitoa huyu mbuzi kamtoa mkoani na kumleta mpaka Dar es Salaam. Na by the way tuliona sekeseke lake ambalo pia lilimtokea mpaka akafikishwa kituo cha polisi, na tumeweza kumtafuta tuweze kupiga naye story atuambie nia na madhumuni kwa ajili ya kumletea Harmonize mbuzi huyu ni nini. Karibu, mimi naitwa Roger Mastory, lakini pia behind the camera niko na mshikaji wangu anaitwa Kevin Charles. Karibu kwa ajili ya kusogezea hili hapa kubwa kabisa. Mzee, inakuwaje?
Salama, niko vizuri.
Uko vizuri? Mambo yanakwenda eh?
Salama tu.
Karibu sana kwanza Dar es Salaam.
Asante.
Una muda gani sasa hivi Dar es Salaam?
Hapa Dar es Salaam toka nimeanza kukaa na kama hii mwezi huu wa pili.
Mwezi wa pili. Okay. Sawa, story yako niliona kwenye mitandao ya kijamii kwamba umemletea zawadi Harmonize ya mbuzi, na mbuzi ambaye pia nilimuona ni sio huyu, si ndio eh?
Ni huyu huyu.
Ni huyu huyu. Okay, basi labda pengine nilimuona vibaya. Hem, tuambie, mbuzi umemchukua mkoa gani?
Mbuzi huyu nimemnunulia Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Huyu mbuzi.
Okay. Lakini
Ila kabla ya mbuzi huyu alikuwepo mbuzi mwingine ambaye nilitoka naye Mbeya. Alipofika Mbeya mjini, kwa bahati mbaya alipotea.
ndio huyu ambaye kwa umemletea zawadi Harmonize.
Huyo nao alikuwa miongoni mwa zawadi ya Harmonize.
Okay.
Yeah.
Tuambie sasa mapenzi ambayo pia unayo kwa Harmonize mpaka ikafikia hatua kwamba bana, unajua una ndugu zako na wazazi wako, unatamani pia wakati mwingine kuwapa hata zawadi. Kwa nini Harmonize umefikiria kitu kama hiki, umemletea mbuzi?
Cha kwanza Harmonize mimi namkubali, anafanya vizuri katika mziki wake. Kwa hiyo nilitokea kumpenda, baba alimpenda na mimi nikampenda zaidi. Kwa hiyo mimi nikatokea kufanya kitu kama hiki, kumletea mbuzi Harmonize kama shabiki ninayemkubali.
Kwa hiyo umemletea kama shabiki mapenzi ya dhati ya muziki wake ambao pia anaufanya.
Yeah, nimemletea kama shabiki na pia kuna vitu vingine hata mimi ninavyo vya kuzungumza, yani kama hata mwenyewe naimba cover zake sometime. Kwa ili nitumie njia ya kumpata Harmonize, nilifikiria kwanza kumletea zawadi.
Okay.
Katika kumfikia kuletea zawadi, basi maongezi mengine ambayo haya ni ya kawaida yanaongeleka.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni Mbeya.
Umetokea Mbeya.
Mbeya vijijini.
Mbeya jiji gani?
Kijiji cha Ntungwa, wilaya ya Momba, kata ya Ivuna.
Okay. Unafuga hawa mbuzi, una mbuzi wengi, si ndio? Au inakuwaje?
Kule mimi nafuga mbuzi. Kwa miongoni mwa mbuzi wale nikamchukua mmoja pale nyumbani.
Okay.
Ndio kumleta Mbeya akapotea, ndio huyu nimekuja kumwamua kumnunulia huko Dar es Salaam, sikuweza tena kurudi nyumbani. Yeah.
Sawa, umemnunua kiasi gani huyu mbuzi? Umesema umemnunulia hapa Dar es Salaam, umemnunua kiasi gani?
Dar es Salaam nilikuja kushangaa mbuzi gharama. Kwa hiyo nilivyofanya mimi ni huu ni Dar es Salaam kiasi cha 250,000. Kwa hiyo mbuzi walikuwa gharama. Kwa hiyo nilichokifanya mimi niliuza simu yangu niweze kukidhi hiyo gharama.
Yaani umeuza simu yako ili umnunulie Harmonize mbuzi.
Yeah.
Na hiyo simu ni ilikuwa simu aina gani?
Hii simu ilikuwa ni ya Infinix tu. Infinix.
Ambayo ulinunua kiasi gani?
Mimi nilinunua 350,000.
Na umeuza shilingi ngapi?
Nimeuza 150,000 tu.
150,000. Kwa hiyo laki nzima imeenda kwenye mbuzi ya zawadi ya Harmonize.
Ndio.
Na wewe sasa mawasiliano yako yakoje? Umeuza simu yako kwa ajili ya kumnunulia Harmonize mbuzi. Sasa unawasiliana vipi na ndugu zako?
Na simu ndogo, nilikuwa na simu ndogo. Ya, kwa ipo hata hapa pa simu ndogo.
Okay.
Yeah.
Lakini pia nimesikia story kwamba umeshakutana na Harmonize. Mlikutana kwenye mazingira yapi?
Harmonize nilikutana naye katika mazingira ya kituoni na kituo cha polisi pale hapo Oyster Bay.
Kituo cha polisi.
Ndio nilikutana naye pale. Katika kukutana naye pale, yani kabla ya kukutana naye nilikuwa nishatoka huku Vingunguti natembea kuja huku Mbezi. Kwa hiyo nilipofika pale Moroko nililala kwa bahati mbaya. Kwa nilivyolala kwa bahati mbaya nikapitwa na usingizi. Asubuhi ile kulivyokucha watu wakawa wamejaa pale wengi. Kwa sasa nilala karibu na barabara, yani katikati ya barabara huku na huku nilala katikati pale.
Kwa hiyo ulilala barabarani.
Kwa pale ilifika watu wakawa taharuki sasa wengi. Kwa kuja kuzinduka kuangalia watu wengi na wote wanasema Konde Konde pokea mbuzi. Kwa kuna shabiki yako hapa yuko kalala, pokea mbuzi. Niweza kusikia yale maneno, lakini baada ya kukaa muda fulani walitokea askari na defender. Kwa nilipofika pale walinichukua mimi, hawakunikamata wakasema nimkamate sijui nini na nini, walinichukua wakasema twende huku, hapa ni barabarani, huku unaleta taharuki, twende huku tutafanya mawasiliano na Harmonize ili aweze kukufikia. Kwa nilikoenda ni sehemu salama. Ndio nilikokutana naye.
Kwa hiyo Harmonize alivyofika pale sasa ikawaje? Mtu ambie.
Alipofika pale Harmonize mimi nilimwona ni furahi, nijawa na furaha, na yeye mwenyewe alikuwa na furaha, alikuwa anacheka na furahi. Kwa hiyo tulivyoonana tulishikana mikono, tulikumbatiana. Kwa baada ya pale alikuwa na haraka sana. Afu ilikuwa mida kama saa 2, saa 1 usiku tulivyoonana. Kwa pale alikuwa na haraka sana. Kwa katika haraka zake akawa ameacha tu namba za simu na tukawa tupiga story mbili tatu, umetokea wapi? Nikasema Mbeya. Akasema ehe, sasa mimi nina haraka. Kwa hiyo cha kufanya hapa nitaacha namba za simu ili niweze kukutana naye mimi. Kwa alivyoacha namba za simu akaenda kumuona huyo mbuzi, wakampiga na picha, wakawa wamefanya nini? Wameondoka. Kwa alivyosema tuonana naye, tuonana naye kesho yake sasa. Ambayo kesho yake mimi sikuenda, ikawa kesho yake nyingine tena. Kwa mimi nikafunga safari kwenda sasa kwa Harmonize.
Sawa. Kabla hujaenda kwa Harmonize, kabla hujajipa story ya kwenda kwa Harmonize, kwa nini unahisi kwa nini Harmonize angesinge kuchukua yule mbuzi pale pale kituo cha polisi na akakuachia akasema mwasiliane?
Mimi fikira zangu hazikuenda mbali kwamba kufikiria kwa nini amemwacha. Mimi nilifikiri tu kwa sababu alikuja na gari yake pale imeandikwa Kajala. Alikuja na gari yake kwa hawezi, ilikuwa nyeusi.
Ile gari kwa Kajala.
Hawezi kuchukua mbuzi akiwa mle. Afu ilikuwa ni usiku. Kwa mimi nilivyodhania hivyo kwamba ilikuwa ni usiku, hawezi akapokea mbuzi, anataka labda akaandae mazingira kumpokea mbuzi. Na mle gari ilikuwa nafasi ndogo, hawezi ukapakia mbuzi mle. Kwa nadhani kuacha mawasiliano alikuwa na nia ya kusema tunane naye. Kwa bado nijengewa imani kwamba kesho nakutana naye. Yeah.
Alikupatia namba yake ya simu kabisa.
Alinipatia namba yake ya simu nayo.
Una ukaibipu kabisa pale pale yuko pale ukampigia.
Iliita pale pale.
Okay, sawa. Ilikuwaje sasa ulielekea nyumbani kwake, si ndio?
Ndio.
Ulikuwa unawasiliana naye akakuelekeza bana nyumbani kwangu ni sehemu fulani na nini?
Kwa sababu alitaja pale pale ni Mbezi. Kwa mimi nimekalili Mbezi. Kwa nikisema nikifika Mbezi nitauliza tu, kwa sababu mtu mkubwa siwezi nikampigia ovyo. Sometimes anakuwa busy nini, sometimes na mwingine anaogopa kupokea. Kwa kuwa ananijua na tumeshaonana na anajua ana zawadi ya mbuzi sehemu fulani ambao kutoka kwangu, basi mimi nilichukua jukumu hilo hilo kwamba atanipokea tu kwa sababu hawezi akanitupa. Yeah.
Okay. Sawa, baada ya kufika pale ilikuwaje?
Baada ya kufika Mbezi niliuliza, akasema nakaa kwa Zena. Kwa Zena pale nilipofika nikakuta kule ofisi yake ya Konde Gang, ile yenye nembo nje ya Konde Gang. Kwa pale nilipofika wale nilikuta wakina Ibra na wale wengine siwafahamu, walikuwa wanasema hata mbuzi kafika, mbuzi wetu kafika, tumpige supu. Akasema nikafika pale nikawapa hai, nikawasalimia, nikauliza vipi Harmonize anafika hapa, jamani nimefika na mbuzi huyu hapa. Wakasema au mbuzi tunamfahamu. Sasa hapa Harmonize hajagiajagi mara kwa mara, ilikuwa ni majira ya jioni, hajagiajagi mara kwa mara, ila anakuja, we msubiri, anaweza akaja saa 8 usiku, saa 6, kwa msubiri. Kwa hiyo katika kumsubiri mimi nimsubiri nje. Nilikuwa nimekaa nje nikawa namsubiri pale Harmonize, hakuweza kutokea nje ya gate. Kwa hiyo nikaamua nikalala pale pale tu.
Ulala pale pale nje.
Nilala nje ya gate.
Du.
Nilala pale siku mbili.
Ulala siku mbili.
Siku ya tatu nikaamka. Usiku kabla ya siku ya tatu walikuja sungusungu usiku. Kwa hiyo wakawa wamenikamata pale, ila sio kwa baya, wakawa wananipeleleza. Vipi umetoka wapi? Nikawatajia bana, mimi nimeacha maelezo yote kituo cha polisi Oysterbay. Kwa hivyo sikia kituo cha polisi Oysterbay wakapunguza jaziba zao na wakamuita Ibra usiku, akatokea jamaa yule mwingine akaeleza, akasema ni kweli huyu jamaa tunamfahamu na mitandaoni kashaonekana anamletea mbuzi Harmonize. Sasa hapo Harmonize hapa hayupo, Harmonize yuko nani Konde Village huko Salasala nadhani.
Konde Village.
Kwa sasa mimi nikasema sasa kwa nini muda wote usiniambie ili niende, kwa sababu unajua kwake kuna sehemu nyingine. Mimi najua kwake ndio pale. Kwa hiyo mimi sikujua sehemu nyingine. Kwa mimi hivi kulivyokucha asubuhi nilifunga safari ya kwenda kwa Harmonize huko Salasala. Yeah. Kwa nilivyofika pale Salasala, kabla ya kuuliza tulitoka na mwenyeji pale pale Konde Gang. Nilitoka na mwenyeji nikaongozana naye mpaka Salasala. Tulifika pale kweli niliona nyumba ya Harmonize, nilifurahi vile vile, nikaamua kwanza nikapumzika, nikae nje kwanza kabla ya kugonga geti.
Pumzika pale nyumbani kwa Harmonize nje.
Kabla ya kugonga geti nikapumzika kwanza.
Kwa hiyo mwenyeji wako alikuwa ameshaondoka au?
Au mwenyeji wangu alikuwepo, tulikuwa naye. Kwa nilivyopumzika pale, ilipita kama dakika 3-4. Ilikuwa majira ya jioni, kwa saa 1 jioni. Mara nimekaa kidogo, akatokea mtu na gari anaendesha kuja kucheki mamake. Mamake alimuona mbuzi, akashusha kioo.
Mamake mzazi kabisa na Harmonize.
Mamake mzazi. Mimi sikumuona, yeye ndo aliyenistua kwamba kijana, wewe kijana vipi umefika? Nikasema ndio. Akasema da, ndio umefika leo? Akasema eh, pole na safari. Kwa kumwangalia mamake alikuwa na shauku ile ya kushawishi kwamba ana furaha kwamba kwa kuiona hichi kitu. Na kweli alikuwa na furaha alivyo, akasema sawa, ngoja niingie ndani. Kuingia ndani akasema nataka nimuone Harmonize kama yupo. Maana alienda gym. Kwa alivyoingia ndani kutoka nje alisema Harmonize mamake mwenyewe.
Huyo nani alikwambia ameenda gym?
Akasema kutoka nje, akasema nimewasiliana na Harmonize, anasema yuko Sinza, Simba, sijui Simba, Sinza. Akasema yuko Sinza, yuko gym. Kwa hiyo sasa lakini ana safari ya kwenda Zanzibar. Kwa hiyo akasema sasa utafanyaje ili uweze kumsubiri? Nikasema mimi mamangu, kwa kuwa nishaongea na walinzi kabla ya mama kufika kwamba jamani, wanatambua hizo, nao walifika vile vile wakapokea kwa shangwe. Kwa hiyo walifika, basi pumzika hapa hapo, mimi nitakaa hapa mama mpaka Harmonize atakapofanya nini? Rudi, kwa kuwa nilikuwa na nia ya kumpatia zawadi kama shabiki nilitoka Mbeya. Akasema sawa, haina shida. Mimi naenda hivi nakuja. Kwa kama nisubirisha pale. Kwa alivyoenda akafanya mambo yake, arudi mara majira saa 2 usiku. Alivyorudi pale saa 2 akanikuta akasema, mwanangu bado upo? Nikasema nipo ndio. Yaani bado ana furaha. Bado upo? Akanipeleza unakula nini? Nikasema mimi nakulaga tu vyakula vidogo vidogo hivi, mahindi, chapati, mikate na soda soda na maji ili niweze kusurvive. Akasema sio nakula hivyo toka umetoka Mbeya? Nikasema ndio, toka nimetoka Mbeya mimi nakula hivyo kwa ajili ya kukizi ile ambayo nilikuwa nao ya matumizi isipotee kwa ghafla mpaka nimpate Harmonize. Ndio akasema akasikitika, akasema pole sana. Akasema basi ngoja niingie ndani niangalie chakula, nikuletee chakula. Kwa katika kuingia ndani bado alikuwa na furaha. Katika kuingia ndani, kufika ndani humo alikaa kama dakika 10 hivi hajatoka nje. Basi kuna mlinzi mmoja alikuja akaniambia, oa mwanangu, sikia nikwambie kitu. Hapa kinachoendelea ni kwamba humu ndani inaonekana mbuzi hatakiwi, na wanaoongea sio Harmonize mwenyewe, ni wale wengine machawa wake, au
Kwa hiyo alikuwa hamtaki, sio Harmonize ambaye hamtaki.
sio Harmonize, ni wale machawa kwamba mbuzi hawamtaki aondoke.
Machawa wake.
Sasa mimi aliye katika kuniambia hivyo nikajua ni muongo. Akatoka na mwingine tena akanieleza, bana, hapa tusije tukakufukuza kwa nguvu, tutakuja hapa tutakwambia ondoka, wewe uondoke tu, usibishe, wasije tukakupiga bure. Ila sisi hatujafanya hivyo kwa sababu hizo zenyewe ni kazi. Kwa hiyo tusije tukaharibu ugali wetu kwa kutuambia tu nani ondoka tu. Nikasema sawa basi, haina shida. Kwa nimekaa kidogo, mara akatoka sasa yule, mimi najua yule ni bodyguard yule. Bamsa hivi amejaza jaza, akatoka na singlendi. Oya, huyo mwamba kagoma. Nikasema sasa kweli hapa nimegoma. Sasa kwa nini nasema hivyo? Mbona yeye hajanisikiliza kama alikuwa ndani muda wote? Akasema huyo mwamba kagoma au atoke, hatumtaki hapa, aondoke. Akabamiza geti kwa hasira. Sasa mimi nikafikiria mama, sauti ya mama mbona sijaisikia? Je, mama labda atakuwa anachukua chakula ndani, wao wametumia hiyo triki kuniondoa haraka. Mama akirudi akute nani? Kwa sasa nilisikitika sana, niliumia sana. Sasa nimekaa pale, walinzi wanaweza kuniambia, mwanangu wewe nenda tu, haya ni maisha, katika kutafuta kwako utafanikiwa tu, wewe nenda kiustaarabu. Wameshika mabunduki yani kiasi kwamba tayari nisha miguu ishalegea kwamba da, hapo wanaweza wakafuatiwa hata risasi. Basi mimi naamka kuondoka, akatoka kwa mara nyingine sasa kwa shari, alikuja kwa shari kweli kweli.
Huyo bodyguard, si ndio?
Nadhani huyo ni bodyguard. Alikuja kwa shari kweli. Alikuja kwa shari, mimi nikastuka nikasema nisije nikapigwa tu hapa, niondoke. Kwa niondoka nikakaa kama hatua kama 30 hivi. Pale pale Konde Gang Village Nikawa sionekani. Nilifika pembeni nikaumia sana, nikalia sana, nikasikitika sana, nikafikiria safari zangu nilivyotoka, bado mtu nilichotarajia na ninachokikuta tofauti. Lakini muda huo huo sikukata tamaa. Nilisema lakini kauli ya HARMONIZE sijaisikia. Huyu mbuzi siwezi nikaondoka naye kiurahisi. Na huyu mbuzi kama wao wanasema wanafikiria tofauti na wale wanasema wanafikiria tofauti. Sasa tofauti gani wanaofikiria? Kwa sababu mimi ni kijana ambaye nimetoka Mbeya vijijini, utofauti gani kama ni uchawi? Uchawi wa nini sasa? Mimi nimekuja kumpa surprise HARMONIZE na hakujua kwamba inakuja hii kitu. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini sasa wasitangulize mbele sana ile fikra. Basi nikatulia pale, nikapiga moyo konde, nikasema ngoja tu niende. Majira saa 5 usiku nikaanza kutembea kwa miguu kuanza kurudi.
Na ulikuwa umetoka Konde Gang Village, Konde Village kuelekea wapi kwa mguu sasa hivi?
Hapo nilikuwa narudi Temeke nilikofikia.
Kwa mguu.
Kwa mguu.
Unajua ni mbali ujue.
Kwa kuwa nilikuwa na ramani, afu ramani yenyewe ilibaki pale. Ilibaki pale pale kwa mshtuko wa kutishiwa. Ilidondoka pale pale ramani, kitabu fulani hivi.
Kwanza pole sana mzee. Yaani unajua ni kitu ambacho pia kwa haraka haraka mtu anaweza kasema da, huyu jamaa ni yake ni nini? Kauza simu, anatembea kwa miguu, kanunua mbuzi kwa hela yake ambayo pia kauza simu kiasi gani ambayo pia yuko nayo huyu bwana. Pole sana.
Asante sana.
Okay. Sawa. Zawadi ya HARMONIZE. Hapa nimeona pia umetengeneza mazingira fulani ya kama kitambaa. Yaani hiki kitambaa hii zawadi ya HARMONIZE.
Yeah.
Kwa nini umeweka tu hivi na labda isije hivi hivi? Labda anaweza kuwa anahisi mambo mengine kwa sababu hapa kuna rangi nyekundu, huu mchoro labda anaweza kuwa anahisi vitu hivi kama ulivyosema muda sio mrefu.
Hapana, hii ni kitu ambayo ilikuwa moyoni. Kwa hiyo nikaa nimekaa nyumbani kufikiria nitafanya nini ili nimpate HARMONIZE kiurahisi.
Kiurahisi.
Kwa hiyo nilichokifanya mimi nilishona kitambaa hicho. Nilivyoshona kitambaa nikawa nafikiria maneno ya kuandika. Lakini moyoni nawaza kwamba ni zawadi ya HARMONIZE. Siwezi nikampa hivi mbuzi hajaandikwa. Kwa nilivyoandika maandishi hata raia, wananchi, mashabiki wengine waone, watambue, hata HARMONIZE akiona bila kusoma ajue kwamba hii ni zawadi ya HARMONIZE kutoka kwa August Mbeya. Kwa hiyo ndio hicho nilichokifanya. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho niliplani.
Sawa, HARMONIZE amekuona na umefanya jitihada nyingi sana mpaka kwenda Konde Village pale, Konde Gang Worldwide ofisini kwake headquarter pale. Juhudi zote zimegonga mwamba. Ongea naye sasa kupitia kamera yetu, na imani pia atakuwa anakutizama na pia hii clip itamfikia. Mwambie sasa, yani juhudi zote zimefanya na namba yake pia unayo, namna ambavyo pia wewe nia yako ya dhati ambayo pia unayo kutoka moyoni mwako mpaka umefika hapa mjini kwa ajili ya hili jambo. Hebu mwambie.
Mimi HARMONIZE na kuomba kama brother na kama kakaangu, na mimi ni mdogo wako, nimefanya hiki kitu kwa ajili ya ushabiki. Nilichokuwa nakiwaza moyoni na nilikuwa natarajia mbele kimekuwa tofauti, lakini bado sijakata tamaa. Nina hamu tena ya kuonana kwa mara nyingine ya pili kwa kupokea mbuzi huyu HARMONIZE. Mimi nakuomba sana kakaangu, na vile vile ningeweza hata kuimba hata kanyimbo kako kamoja.
Sio mbaya. Umeona sasa ndio vitu nilikuwa naelekea huko.
Naumia sana. Ana kasura ka upole, miaka nenda rudi azeeki, tena ni mtu wa jimjim, shepu ndo inanipa wazimzimu, na tatu ni mchole, ila ndo hivyo tena pendeki. Ama kweli mapenzi hayana mwalimu, wengine hata kuniona ni adimu. Hivi tuseme anangekewa, ama nyota yake kali amenizidi, ama mjini nimechelewa, kuna wengine wanamponda na mwita bibi. Nilianza kumuona mapema toka enzi za mabanda ya sinema, alikuwa ni rafiki na wema Tishobiu.
Bwana, bana, umesikia jamaa jinsi ambavyo pia na mapenzi na HARMONIZE na anadai kwamba sometimes huwa anafanya cover za HARMONIZE. Umesikia jinsi ambavyo alikuwa akiimba. Hii ni zawadi ambayo pia nimemtolea HARMONIZE na hii na imani pia we kama shabiki wa HARMONIZE utakuwa na kitu cha kumshauri. Pia comment yako kupitia Carrymastory TV hapo. Mimi naitwa Roger, lakini pia behind the camera mshikaji wangu Kevin Charles. Jina nani vile?
Agasti Thomas Kanwani.
Jina la kisanii?
Amna, ni Agasti hilo hilo.
Agasti.
Yeah.
Bana, pamoja sana. Bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.
Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.